Ndugu mtazamaji, mbele yangu hapa nipo na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Iramba Emmanuel Luhahula. Labda Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ningependa kukupa hongera kwa tukio hili la maombi kwa ajili ya kuombea barabara zetu dhidi ya matukio ya ajali yanayotokea na pia kuliweka taifa kwenye maombi dhidi ya gonjwa hili la CORONA. Labda unaweza kuambia watazamaji wetu ulifikiria nini mpaka ukalifanikisha tukio hili?
Ndugu mtangazaji, naitwa Emmanuel Luhahula, mkuu wa wilaya ya Iramba. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kimsingi sio kwamba mimi ndio nilifikiria tu wazo hili. Wazo hili la kamati za amani linaanzia taifani, ambayo liliasisiwa na Mheshimiwa Rais. Ziko kamati za amani za mkoa na ziko kamati za amani za wilaya, ambao sisi ndo hii leo ilikuwa kazini. Sio tu kwamba imeanza leo, imefanya siku nyingi. Lakini baada ya kuona sasa tunapata ajali katika barabara yetu kubwa, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Singida chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Daktari Rehema Nchimbi alituagiza kila wilaya tukafanye maombi katika barabara zetu, na mimi nilileta ili kama agizo nikamkabidhi mwenyekiti wa kamati ya amani ya wilaya yetu ya Iramba, Askofu Suleiman Yona Suleiman, wakakutana na viongozi wenzake, na hatimaye leo sasa, leo tarehe 20 mwezi wa pili ndo tukaondoka sasa na wazo la kwenda kufanya huduma ya maombi. Na kubwa walikuwa tunaombea kuondoa ajali barabarani, lakini pia tulikuwa tunaombea kuhakikisha kwamba gonjwa la CORONA linapotea katika wilaya yetu na nchi yetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais jana tu amesema, na kila wakati anaposimama anasema tumtangulize Mungu na tumtegemee Mungu. Kwa ndicho tulichokuwa tunafanya.
Labda una neno gani la kuambia wale wananchi wanaoishi kwa hofu?
Tuondoe hofu. Unajua hapa kwanza leo tumekutana, hii kamati ya amani imeunganisha makanisa yote, Waislamu na Wakristo. Lakini kwa wale Waislamu kwenye Biblia inasema hofu, ukiijenga hofu inakupeleka pabaya. Hofu ni dhambi. Kwa hiyo ondoe tu hofu. Kwa sababu kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anatusisitiza, na tena katika taratibu za kawaida, rais wa Jamhuri ya Muungano ni mfalme wa Tanzania. Amesema tusiwe na hofu. Sasa sisi hofu inatoka wapi? Kwani Watanzania wote na wananchi wa Iramba tuondoe hofu, kwa sababu majeshi tunayo. Mimi namwakilisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa watumishi wa Mungu niliokuwa nao leo wanamwakilisha Mungu na ndio wameenda kuomba. Mimi sina mashaka kabisa, na tukiomba kwa imani tunapewa, naamini tumepewa.
Labda wakati tunaelekea mwisho wa mahojiano haya, labda neno jingine unaloweza kuambia wananchi wa Iramba. Tunajua sasa hivi tupo kwenye msimu wa kilimo, labda neno lako juu ya msimu wa kilimo.
Nashukuru sana mwandishi wa habari. Unajua tangu Mheshimiwa Rais Magufuli ameingia madarakani, alisema hapeleki chakula kwa wananchi, na akasema, na juzi amerudia, wilaya ambayo itakuwa na njaa mkuu wa wilaya aondoke, hana kazi. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wahakikishe kwamba wanalima mazao yote yanayokubali ili nibaki kazini. Kama watumishi wa Mungu wananiombea, sina wananchi waungane na mimi kuniombea. Lakini pia swala la wanafunzi tulishaeleza, nashukuru waendelee kuhakikisha kwamba watoto wote wako shuleni, kwa sababu pale hatuna msamaha na tumeshatangaza operation. Muda sio mfupi tunaingia kwenye operation. Na leo viongozi wa madhehebu nimewaambia wanaenda kutusaidia. Toa shukurani sana kwa viongozi wa dini ambao tunawaita kwenye wilaya. Sasa tuna kamati ya amani ya wilaya. Nawashukuru sana kwa jinsi wanavyojitoa, wanavyotusaidia, na mara nyingi wamekuwa wakinisaidia sana katika wilaya. Lakini nitoe shukurani pia hata kwa jeshi la polisi. MOCD ametoa askari, tumezunguka nao leo mwanzo mwisho. Tumeanzia mpaka wa Mkalama mpaka mpaka wa Igunga. Nitoe shukurani sana pia kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Mwalimu Rino Pius Mwageni na wataalamu wake, wameendelea kutusapoti, na hata umeona usafiri uliotoka, chakula tulichopata, huduma tulizopata ni mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo ninaamini tutaendelea vizuri. Asanteni sana.
Asante.